Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi alkarim wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu popote mlipo katika jamhuri yetu ya Kenya na vile vile ulimwengu mzima kwa jumla. Hapa ninazungumza na Ustadhi Juma Salim, amiri wa da'wa ndani ya Kwale County. Nimeandamana na Ustadhi Muhammad Abdul Karim ambaye ni amiri wa da'wa ndani ya Mombasa County. Katika ziarati zetu za da'wa, alhamdulillah, mashallah, tumefika mahali wallahi ni mtihani. Tumefika mahali waweza simama ukatoa machozi. Angalia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala imejengwa mahali wallahi sijui anayekuja kuswali, imefungwa 24/7. Hakuna mwenye kusali, kila mtu mfuata shughuli zake. Tembeeni kwenye ardhi ya Allah, huku kunahitajika da'wa ya hali ya juu, kunahitajika hali yoyote, at least ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala ufike kwa waja wa Allah. Haya ni maeneo wallahi, barabara ya kutoka Hola kuelekea Bura. Hapa katikati kuna kijiji ambacho
Songea kwangu. Njoo kwangu hivi.
tumepata mahali ambapo alhamdulillah hali ni kama hivi unavyoiona. Mashallah, msikiti mzuri, maji pia yamechimbwa kule, lakini waswaliji hakuna. Yote ni kwa sababu Waislamu tumetosheka na swala zetu, kila mtu ako kazini kwake, ameridhika na kazi yake.
Nipige endelea hapo hapo. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko maeneo ya Tana River. Maeneo ya Tana River. Yaani msikiti umefungwa 24/7 hauswaliwi. Na kuna changamoto kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Na kifuli, nadhani hata ukiangalia hapa kuna kifuli. Pana kifuli hapa. Naona? Pana kifuli pale. Na kuna nafasi kubwa sana huku. Pana nafasi kubwa sana huku. Hata majamvi pia yameondolewa. Nafikiri piga ndani. Utaona majamvi pia hakuna, yameondolewa.
Allahu akbar,
Kuna ndege wanaishi ndani.
Allahu akbar.
Kuna ndege wanaishi ndani, subhanallah. Allahu akbar. Tunatembea sana maeneo ya mashambani tukiwa na gari ile ya da'wa ambayo naam. Inshallah mengi tutawajuza. Kuna muhadhara inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutauanza kesho. Maeneo haya ya Tana River tutaanza muhadhara mkubwa kabisa.
Makere.
Mengi tutawajuza inshallah ndugu zangu. Fuatilizia shughuli zetu inshallah. Asalamu alaykum.